Naam, Sheikh Yusuf Abdi, tafadhali mashkura. Takbir!
Umar.
Jamani, Omar anapanda juu. Takbir!
Acha kiti
Mimi Omar bana ni mrefu sana, nataka asimame juu ya kiti. Takbir! Takbir! Huyu ndo shekhe wetu mkubwa wa leo.
Anafanana na mimi eh?
Mashaallah.
Wengine walidhani nimekuja na mtoto wangu akumzaa, ni mtoto wangu, maana hata mama yake upande wetu ana udugu na sisi. Kwa hivyo ni mtoto mwenye umri wa miaka 6. Historia yake kwa ufupi, kuna vitu tutazungumzia, naomba mtusameh, vingine vinagusa kidogo mambo ya uchaguzi, siasa, hatuna nia hiyo, lakini ili umuelewe lazima nikupe hadithi ndogo eh. Ndugu zetu, jirani zetu wa Kenya, tunajua kwamba walikuwa katika uchaguzi, sawa eh? Huyu mtoto imetokea yeye kuwa shabiki wa Rais Uhuru Kenyatta, rafiki yake mkubwa. Sasa akarekodiwa kwa clip, zikaenea zikaenda kwa Mheshimiwa Rais. Rais akampenda sana kwa maana ni hodari mashallah, mjanja. Alipofika Mombasa akataka kuonana naye, mtoto aonane naye. Umar safari ikarenjiwa, akapelekwa pale Ikulu, lakini pale getini ikaachwa jina lake yeye na mzazi wake mmoja. Umar akaanza vituko pale pale getini, akasema siwezi kuingia na babangu mzazi kwenye ikulu ya Uhuru, mamangu aliyonizaa akaniweka tumboni miezi 9 nikamwacha getini.
Takbir! Takbir!
Sasa mimi nataka awasalimie, nitamuongoza kwa sababu ni mdogo, sawa eh? Ili asitoke nje ya laini, sawa jamani eh? Kwa hiyo nikimuingilia msikasirike. Umar, wasalimie Waislamu kisha utuambie ulipokwenda Ikulu pale kwa Rais Uhuru Kenyatta. Wasalimie.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Jina lako nani?
Jina langu Omar Muhammad Abdul Rasul.
Ulipokwenda amekufahamu vipi Rais Uhuru?
Rais Uhuru aliniona kwenye video ikafanya maarufu, nkaitwa Omar Muhammad, ndo akanijua, nkaitwa mpaka State House.
Ulipofika State House walikuambia uingie na nani pale?
Ninge na babangu amsinge na mamangu.
Aingie na mzazi mmoja tu, alafu ukasema?
Nikamwambia haiwezekani hivyo. Namwambia wewe leo ungekuwa umeingia na mzazi wako, mzazi wangu alinibeba miezi 9 tumboni, haiwezekani, mwite Uhuru aje nje.
Takbir!
Waislamu, Taji anasema aliwaambia mamangu mzazi kanibeba miezi 9 tumboni, kama sharti ni kuingia na mzazi mmoja, basi naomba Uhuru aje yeye hapa getini.
Takbir!
Kisha ikawa vipi?
Nikaingia na mamangu wazazi wawili, ule akapiga uva uva akamwambia Uhuru, mtoto hapa ni mkali, anataka kuingia na mamake. Uhuru akasema hivi lazima ingie na yeye kama watu wote anayo, aingie na mzazi wake wawili.
Over over manake amechukua radio call akapiga.
Takbir!
Anamwambia Mheshimiwa Rais, huyu mtoto amegoma kuingia na mzazi mmoja, anasema wote wawili. Mheshimiwa Rais akasema basi aingie na wote wawili. Ulipofika wewe na babako na mamako?
Nilifika pale ofisini akaniambia, mimi nikamwambia wewe kislimu utakuwa Muislamu utapendeza slimu. Akaniambia hivi tutakuja kuongea hiyo maneno.
Takbir!
Takbir!
Waislamu, Mheshimiwa Rais alimbeba. Kwanza wangapi wameona hiyo clip ya video clip? Wangapi? Maana sije nikaeleza wengine hata hamjanipata kabisa.
Mashaallah. Takbir!
Umar amebebwa, kwanza anampepeta rais, anambembeleza, anamgonga mgongoni, anamwambia cool down.
Si twakuheshimu wewe, wewe rais wetu.
Relax.
Anamvuta kidogo kidogo, relax anamwambia. Anamvuta kidogo kidogo. Ulimwambia unamheshimu, sio? Aha. Si twakuheshimu kwa sababu wewe kiongozi wetu. Kisha
Sasa hiyo ikafanya maarufu mpaka nikaitwa hapa Dar es Salaam. Siku ya kwanza nikarekodi video mimi na Sheikh Nurdin Kishki, alafu siku ya pili akanialika msikiti wake wa veterinari. Leo nafurahi kuiona Diamond Jubilee. Shukran, sadaqallahu alazim.
Takbir!
Mashaallah, mashaallah, mashaallah.
Hiyo ndiyo miski ya roho. Takbir!
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allah ibarik fik.
Takbir!
Naomba mlete zawadi yake nimpe hapa hapa. Kuna zawadi yake jamaa tumemtayarishia huyu mtoto huyu.
Wakati unaleta zawadi mwenyekiti, ingekuwa mtoto mwingine umekutana na rais, ungedai chokoleti, sio eh? Mimi nimemuuliza mbona hujaomba chokoleti, akaniambia meno yangu ioze niendelee kuwa mapengo. Si ndio hivyo eh? Kwa nini hujaomba chokoleti?
Akaniambia rais, wewe ataka nini? Nikamwambia mimi sitaki kitu, nitaka wewe uwe babangu.
Takbir. Rais anamuuliza unataka nikufanyie nini? Anamwambia sitaki chochote, kwanza nataka uwe wewe babangu. Muona hiyo mtoto mashallah. Alafu jambo la pili ukamwambia
Nikamwambia hivi
akusomeshe.
anisomesha, akajitolea, akaniambia yeye Jumanne yuapishwa. Akipishwa namwambia nakuomba rais wetu, wewe ndio kiongozi wetu, wewe mpe wazazi wangu wawili kazi, nakuomba wewe ndio rais wetu.
Mashallah, mashallah. Yaani badala ya kuomba baiskeli, chokoleti, anasema kwanza uwe babangu.
Baiskeli ishaletwa na Najib Balala
Baiskeli kashaletewa na Najib Balala, mashallah. Kwa hiyo akamuomba awasomeshe, amsomeshe na awape kazi wazazi wake. Kwa nini wewe umemwambia Uhuru asilimu? Kwa nini? Kitu gani kilichokusukuma?
kwa sababu siku ya kwanza nilimwona ako na kanzu na kofia na amama, kamwambia we mzuri utakuwa kislimu. Nikasikia kaingia na imani na Uhuru inshallah ataingia na imani. Ya Rabbi asimu Uhuru aingie Uislamu.
Amin. Mashallah alaik, mashallah.
Anasema chanzo cha kumfanya yeye yani amwambie Mheshimiwa Rais awe Muislamu, alimuona siku moja amevaa kanzu, kofia na amama, kilemba.
Sawa, angalia, yeye ni Mkristo, sawa, yeye ni Mkristo, lakini kitu kimoja tu, yuwapenda watu, akaribisha watu. Ijumaa, Ramadhani alifutarisha kontena tatu, akafutarisha Ramadhani nzima.
Mashaallah. Anasema ni kweli sio Muislamu, lakini ana roho nzuri, anasaidia watu, amefuturisha Waislamu kontena ngapi. Kwa hivyo alivyomuona amevaa kanzu na kilemba akavutika, akaona amlinganie katika Uislamu. Na hii ni mara ya tatu Umar anaomba sema insha Allah, Allah atampa imani, atakuja kusilimu.
Takbir!
Kabla ya kumpa zawadi, Mheshimiwa Rais alimpeleka katika ofisi yake, akamkalisha kwenye kiti chake cha urais na akamwambia wewe utakuja kuwa rais wa baadaye wa Kenya. Ilikuwaje?
Takbir!
Aniambia kaa kuna hii kiti na wewe pia utakuwa rais wa Kenya.
Waislamu, alipokuja Masjid Ihsan Veterinary Ijumaa kwangu, mimi nikamuomba kama wewe utakuja kuwa rais wa Kenya, mimi ndugu Sheikh Kishki utanisaidia nini? Akaniambia utakuwa makamo wangu.
Takbir!
Barakallahu fikum, jazakumullah khair. Inatosha
Ndio kaambiwa ina nudiya lisalati min yaumi jum'ati fasau
eh?
bayin lakinhum khairun lakum in kuntum ta'lamun.
Ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'a fas'au ila dhikrillah wa dharul bay'a dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun. Jazakallah khair.
Khair, hii zawadi yako.
Umepewa zawadi.
Hii zawadi inaweza ikaharibika.
Ina jina lake mashallah.
Ina jina lake, ni chupa ya maji au juice. Kwa sababu sikasema Kenyatta atampeka shule, sisi tunamnunulia chupa ya maji kabisa ya Miski ya Roho.
Sadaqallahu alazim.
Lakini naomba kamera zivute hii karibu waone tumempa zawadi gani katika maisha yake itakuwepo hii. Ni kumbukumbu yake yeye amemkumbatia Uhuru Kenyatta. Hii hapa. Shika hii hapa. Umeona hii? Umeona?
Ah, Waislamu wanakuja kumtunza bwana.
Shukran.
Haya, shika.
Mashaallah, mashaallah.
Shika hiyo, nyanyua juu hii. Hii zawadi yako kutoka Miski ya Roho Islamic Foundation, eh?
Sema shukran.
Shukran.
Jazakumullah khair.
Naomba tupishe kamera.
Jazakallah khair.
Mnaiona eh? Onesha.
Inyanyue. Inyanyue.
Takbir!
Mungu akuhifadhi inshallah.
Jazakumullah khair.
Tutatembelea Morogoro eh?
Hii ndiyo token yake ya kwanza akiwa na miaka 6. Allah amjalie shuyukh mkubwa aweze kupata zingine nyingi akiwa anatoa muhadhir.
Neno moja. Waislamu, kwa umri wake miaka 6 anakutana na rais wa nchi, kisha anamuita katika Uislamu kwa maneno mazuri, anaomba utapendeza. Ni jambo ambalo limenivutia binafsi na kuwavutia Waislamu mbali mbali, na ndio maana tukamuita superstar wa masheikh wa East Africa, kwa sababu kwa kumbukumbu yangu Sheikh Juma Amir atanisaidia, Sheikh Jamal hapa yupo, Sheikh Ibrahim, Sheikh Zuberi kutoka Burundi, Sheikh Yusuf. Kwa kumbukumbu yangu sisi da'wa yetu inaishia kwa Waislamu wenzetu tu, acha kwa wakubwa, hata mtu wa kawaida tu asiyekuwa Muislamu bado hatujajaliwa kumfikia. Ndio maana leo tukasema mgeni wetu rasmi ni Umar. Jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Takbir! Jamani, raha si raha. Hii inaitwa miski. Mashaallah. Kijana Omar amependezesha miski ya roho. Tulisema miski ya roho mtakuja kunukia miski ya roho, na sasa mnaona matunda yake.
Tuko duniani kulingania dini
ya Uislamu kwa walo duniani,
tuwafunze mema yaliyo kitabuni, kwenye Qur'ani na sunna za amini. Tuko duniani kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani, tuwafunze mema yaliyo kitabuni, kwenye Qur'ani.